Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado komenti za waja zinazidi kuwa nyingi sana. Hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hili sakata la Faiza Ally pamoja na Zamaradi Mketema, baada ya Zamaradi Mketema pamoja na Sugu kuitana kaka na dada, Faiza Ally ikabidi ateme nyongo kwamba Zamaradi Mketema pamoja na marehemu Ruge walitaka kumharibia keria yake Sugu. Enzi hizo anagombea ubunge na nini, Zamaradi pamoja na Ruge walitaka kwenda kumchafua na kumharibia, lakini leo hii eti wanaitana kaka na dada. Mange Kimambi naye akaja akatia neno lake na kusema kweli Zamaradi Mketema ni mnafiki. Anasema kwamba hesho gangu Faiza. Mange Kimambi sasa huyo, kumbe ulivyonileteaga yule mtoto wa Sugu aliyemtupa na mimi nikaruka na story faster, kumbe nawe pia uliletewa na Zamaradi Mketema yule mtoto. Ila shogangu nilikupiganiaga sana ile issue ya Sasha. Yani Faiza hata unichukie vipi, inabidi ukimwangalia Sasha unishukuru japo kimoyomoyo kuweza kumkipu huyo mtoto, maana Sugu alikuwa kashajipanga na jaji, mtoto alikuwa anasepa naye na baba yake alikuwa anasepa na baba, ila nikakupigania kama nakujua, alafu leo unaniita Fidodido, jamani nalia. Yani niliamsha balaa Insta mpaka wabunge wakapokea bungeni, Sugu ikabidi arudi nyuma, ila Zamaradi ni kiboko. Sasa hivi ukaka na Sugu, kumbe alitaka kuharibu keria yake yote nyie. So comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema Zamaradi mnafiki wa dunia nzima, anasema watu hawamjuagi tu. Shamsa Ford kanawa mikono, Irene Paul kachemka nyia yule dada one day watu watamjuaga. Yakaja akasema pia kwamba ukimuona sasa anavyoongea na kumtanguliza Mungu, yani anajifanya yeye ni mtiifu, nidhamu kamilifu wa hali ya juu, na yale maneno na yale meno yake alivyoachana kama chelewa za shule ya msingi. Kwa sababu kwamba mtoto gani tena jamani, anasema kwamba anasemaje? Anasema Zamaradi atakuwa ana pepo la wivu wa maendeleo na mashosti zake cause hadumu na marafiki. Anasema kwamba Zamaradi hilo pepo likutoke, fire, toka pepo. Akaja akasema pia kwamba walionunua smartphone mwaka 2020 na kuingia Insta juzi wala hawajui kinachoongelewa. Moment of silence to those people. Yakaja akasema yani hii dunia rafiki wa kweli ni mama yako mzazi tu. Kama wametangulia mbele za haki, nenda chooni kaseme na tundu la choo, lia mpaka chozi la mwisho, ukitoka mzigo utakuwa umepungua moyoni. Sina BFF wala rafiki, anasema kwamba na wala sihitaji. Yakaja akasema taratibu tutamjua Zamaradi Mketema vizuri, maana Mungu kashapanga hilo. Naona tangu mwaka jana ubaya wa Zamaradi unaanza kuwa wazi. Huyu Zamaradi nakumbuka aliwahi kumsababishia binti fulani pale Mawingu FM kufukuzwa kazi, tena akiwa na mtoto mchanga sana. Huyu binti sasa hivi anastiliwa na majizo, kwa sababu kwamba nakumbuka kile kipindi kile alitakaga kumchafua hadi Hamisa. Sijawahi kumuelewa huyu dada na gazeti lake na magazeti yake anayoandikaga. Anasema kwamba kwenye peji yake. Yakaja akasema wadada na wamama wembamba wengi sio poa sana, sio wote, baadhi. Yakaja akasema kwamba msioelewa ujumbe wa Faiza ameandika kwa kwamba msioelewa ujumbe wa Faiza unaenda kwa Zamaradi Mketema. Ni kwamba wakati Faiza anadaiwa mtoto na kwamba mtoto kwamba wakati Faiza anadaiwa mtoto na Majivuno, Zamaradi Mketema na marehemu mzazi mwenzie Ngwemalila waliungana wakamshawishi Faiza akaharibu uchaguzi wa Majivuno. Lakini Faiza alikataa. Lakini pia Faiza anashangaa huo ushoga na Zamaradi Mketema na Mr. Mbili.
Anasema kwamba umekuwaje ghafla wakati Zamaradi Mketema alikuwa hampendi Mr. Mbili. Mr. Mbili maana yake huyo ndo anamaanisha Sugu. Yakaja akasema kwamba nimesoma nikasoma. Anasema kwamba nimesoma nikasoma nilipoona Peacock, anasema kwamba nimelia sana. Yakaja akasema kwamba Zamaradi ana roho ngumu, nyie hamjui tu huyu dada, hamumjui tu huyu dada. Kwa sababu kwamba tupe umbea vizuri bwana dada wa taifa. Anasema si tunakulipa. Yakaja akasema huyu Zamaradi anajikuta mkamilifu mno na mwenye hekima, lakini ukimfuatilia kwa undani ni mnafiki na nusu. Kwa sababu kwamba hakuna jina Mange Kimambi linamuuma kama Fidodido. Hebu Faiza wacha kumuita hilo jina mwenzako. Anasema kwamba ilimgharimu kinje hili jina. Anasema kwamba tena aliweka emoji tu ila moto wake hata usahau. Akaja akasema Faiza anasemaga jamani, kwa hili hajawahi sahau, huwa anakushukuru sana. Wewe mwenyewe ulimpigania Zuchu aolewe na Diamond Platnumz hadi ukamuomba Mama D amkubali, ukasema wanaendana sana. Leo unasema hafai. Mange Kimambi wetu we love you. Kwamba leo anasema wewe hufai. Sema kwamba Mange Kimambi wetu we love you. Mange Kimambi akaja akasema sasa mtu aliyemchamba dada wa taifa ambaye alikuwa wake wa day one, kisa mwanaume kwamba kisa mwanaume anayemtenda day and night, anasema huyo ni wife material kweli? Kwa sasa kwamba Faiza ni mlalamishi tu, anapenda kulaumu pasipo sababu. Sasa enzi hizo Zamaradi alikuwa shoga yake besti, ndio maana wakaungana kutaka kumharibia Sugu. Sasa ushoga ulipoisha, Faiza bado anataka Zamaradi aendelee kubeba mizigo ya uadui na Sugu. Anasema kwamba arojitwisha kwa ajili yake. Ah, wapi? Do.